Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Mimi sizungumzi na nyinyi, nazungumza na watizamaji, manake sitaingia kwa YouTube, nadhani hiyo itaingia kwa watizamaji. Nadhani hakuna mzazi ambaye hapendi kumwona mtoto wake yuko katika njia ya sawa, hapendi kuona mtoto wake kwa ameharibikiwa. Kila mzazi ataka kumwona mtoto wake amenyokewa na maisha, ana tabia njema. Lakini mara nyingi sisi huwa tunasahau hawa watoto, kuna watu wamewaunda mpaka kufikia kuwa na tabia nzuri, na si yoyote isipokuwa ni Coach Shie, Coach Mbarak na msimamizi wa Coach Shie Muhammad. Hawa ndio wanasimamia hawa vijana, kwa kuwa hawa sasa wanataka support. Support nyingine si lazima ya pesa peke yake, hata facilities, mipira, cones, unaona inawasaidia hawa watoto. Lakini sasa mtu akituseme kama hivi, tumekuja na mpira mmoja, mpira mmoja sisi tumewazawadia watoto hao miwili, alafu tukae baada ya mwaka ujao miaka miwili, ule mpira utakuwa hujamalizika tu, utakuwa ushamalizika. Kwa hivyo watatoa wapi mwingine kama sisi hatuwezi kumsupport huyu? Kuna haja kubwa ya kusapotiwa, kwa sababu yeye watusapotia watoto wetu, watuongozea watoto wetu. Kwa hivyo kuna haja kubwa sana saa zote sisi tuwe tuko karibu naye pale pazito, sisi tumuulize, wewe unapata challenge gani katika watoto, sisi tumsaidie. Ukiangalia katika ligi kuna kununua kadi, kuna kulipa refa, sijui kuna kutia choki line zile, sijui chokaa ununue, kuna fare za watoto kama hivi Jumapili waenda kucheza makupa, waenda wana game Jumamosi annex huko, zote ni pesa, zote ni nauli hizo, zitatoka wapi? Na si watoto wote wenye kazi. Kwa hivyo iko haja watizamaji watafute hawa makocha ambao local coaches, kando na Shie kuna Ara kule, kuna Faris, kuna nani, kuna wengi ja watu wajaribu kuwafikia hawa watu, kwa sababu hawa ndio watutolea watoto wetu mabarazani, hawa ndio watutolea watoto wetu maskani. Kwa hivyo kuna haja kubwa sana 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 ya hawa kufuatwa na kupata usaidizi juu yao, yani lazima tuwasupport kivyo vyote. Mimi sina mengi isipokuwa ni hayo tu peke yake.
Aya, kimchie kidogo, kimchie kocha Shie. Kocha Shie hoye! Kocha Omi hoye! Obi Abu Shuraim hoye!
Babu Ali.
Mbarak hoye! Dr. Mohamed hoye! Vijana nyote hoye! Very good, very good. Asanteni, asanteni, asanteni.
Naona shamaliza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nafikiri ni kutoa shukrani za dhati kwa Coach Omi, kwa mzee wetu Babu Ali kabisa na ustadi wetu Abu Shuraim kwa kutupa support kubwa sana. Hii ni support kubwa sana ambao hatujawahi kupewa. Kwa hivyo tunashukuru sana, hata kama ametupa mipira miwili, Babu Ali anatupa mpira mmoja, Coach Omi yeye mwenyewe ameona mpira mmoja hautoshi, yeye mwenyewe akatoa pesa yake akatuongezea mpira mwingine. Kwa hivyo
Takbiri!
asante sana nasema. Kwa hivyo tuweni pamoja kwa jambo lolote inshallah, na hapa ni kwenu na makaribishwa muda wote inshallah.
Dokta, akasema kidogo.
Wacha azungumze kidogo. Mbarak ongea kisha.
Asalamu alaikum. Mimi sitaongea sana maongezo, ni nawapa shukurani kwamba zawadi tumepata, hata kama atatusaidia sisi. Ni shida ambayo ni tuko nayo ni transport. Pengine huwa tuna game za mbali na pengine wazazi pengine huwa hawana pesa, tamwambia mtoto alete fare, atakuja na 50, bidi tupage na gari, na pengine wengine tuwachukue bila fare. Sisi twaomba msaada kama huo, atokee mtu tu atusaidie na transport, pia atakuwa vizuri. Naomba shukrani, sina mengi, ni hayo tu.
Assalamu alaikum. Mimi my information goes direct to the parent. Nataka niongee na parents ambapo at least watakuwa wananisikiza.
Kweli, let me speak English a little bit, it's easier for me because this gathering that you can see here as kids, the parents should understand one thing. One of the main reasons why mtoto anaharibika, one of the main reasons why a boy or a girl gets spoiled easily along the community or inside the community is because of idleness. Idleness can make a child think of different thing. English inasemaje? An idle mind is the head of an devil worship, right? So once a child becomes so idle in the community, he or she will think, nitafanya nini nitoe hii energy kwa mwili, au sio? So the child will start engaging himself into drugs, theft. Wangapi mliona wameuliwa mtaani? Wangapi? They are all our age mates, sio? Ilianzaje? Ilianza hivi tukakaa kwa mtaani hivi, another person who got spoiled already anapata chance ya kumharibu yule mtoto. So I'm advising or urging the parent to bring their kids, especially in Serani Sports, where we train the kids. We don't only train the kids physically, but also psychologically, mentally. With that, inamsaidia mtoto asifikirie mengi. Anatoka shule direct, anakuja. Kama kuna madrasa after Maghrib, the child goes directly to the madrasa. We don't intervene any education curriculum. Is it madrasa? Is it school? So inshallah, the parent that will be watching this video, I'm urging that they should bring their kids, not only for their health and also for the benefit of the community, inshallah. So guys, pamoja inshallah, na kila laheri, na lazima tupeane shukrani Allah. Jambo la kwanza. Jambo la pili, lazima tuwashukuru wale ambao wamesimamia hili video, na pia tumshukuru nani? Koshie. Semeni Koshie oye! Koshie oye! Asante jamani.
Dua sio? Tupe dua.
Ustadh.
Dua.
Tia kidogo.
Atia tia basi.
Tia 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 mzee.
Tia tia tia. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل محمد وصلى الله على محمد وسلم. الله.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.